زدني منك علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Insha Allah, kama ada, tutaendelea kusoma Safina na tusome Taalimu lMutaallim. Bismillah, someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Alladhi, ambayo kwamba yadhuru, yatahirika, minan najasati, kutokamana na najisi, thalathatun, mambo matatu. Alkhamru, mshizi, idha takhallalat, zama ikiwasiki, binafsiha, kwa nafsi yake. Wajildul maitati, na ngozi ya maiti, idha dubigha, zama ikipakwa rangi, wama, na kile ambacho kwamba swara hayawanan, kimekuwa mnyama.
Someni tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Alladhi, ambalo kwamba yadhuru, yatahirika, minan najasati, kutokamana na najisi, thalathatun, mambo matatu. Alkhamru, mshizi, idha takhallalat, zama ikiwasiki, binafsiha, kwa nafsi yake. Wajildul maitati, na ngozi ya mfu, idha dubigha, zama ikipakwa rangi, wama, na kile ambacho kwamba swara hayawanan, kimekuwa mnyama.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Annajasatu, najisi, thalathun, ni tatu. Mughalladhatun, najisi mzito, wa mukhaffafatun, na najisi nyepesi, wa mutawassitatun, na najisi ya kati na kati. Almughalladhatu, najisi nzito, najasatul kalbi, ni najisi ya mbwa, walkhinziri, na nguruwe, wa far'i ahadihima, na tandu ya mmoja ya hao wawili. Walmukhaffafatu, na najisi iliyokhafifishwa nyepesi, baulu sabiyi, ni mikojo ya mtoto wa kiume, alladhi, ambaye lam yat'am, hajakula, ghaira labani, isiyokuwa maziwa, wala yablughi lhaulaini, wala hajafikilia miaka miwili. Walmutawassitatu, na najisi ya kati na kati, sairun najasati, ni baki ya najisi. Bismillahi rahmani rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Annajasatu, najisi, thalathun, ni tatu. Mughalladhatun, ni najisi mzito, wa mukhaffafatun, na najisi nyepesi, wa mutawassitatun, na najisi ya kati na kati. Almughalladhatu, najisi mzito, najasatul kalbi, ni najisi ya mbwa, walkhinziri, na nguruwe, wa far'i ahadihima, na tandu ya mmoja ya hao wawili. Walmukhaffafatu, na najisi nyepesi, baulu sabiyi, ni mikojo ya mtoto wa kiume, alladhi, ambaye lam yat'am, hajakula, ghaira labani, isiyokuwa maziwa, wala yablughi lhaulaini, wala hajafikilia miaka miwili. Walmutawassitatu, na najisi ya kati na kati, sairun najasati, ni baki ya najisi. Someni hizo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Faslun, hichi ni kigawanyo. Annajasatu, najisi, thalathatun, ni tatu. Mughalladhatun, najisi nzito, wa mukhaffafatun, na najisi nyepesi, wa mutawassitatun, na najisi ya kati na kati. Almughalladhatu, najisi nzito, najasatul kalbi, ni najisi ya mbwa, wal khinziri, na nguruwe, wa far'i ahadihima, na tawi ya moja ya wawili hao. Walmukhaffafatu, na najisi nyepesi, baulu sabiyi, ni mkojo ya mtoto wa kiume, alladhi, ambaye kwamba lam yat'am, hajala, ghaira labani, isiyokuwa maziwa, walam yablughi alhaulaini, na wala hajafikisha miaka 2. Walmutawassitatu, na najisi ya kati na kati, sairu najasati, ni baki ya najisi.
Soma tena.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Annajasatu, najisi, thalathun, ni tatu. Mughalladhatun, najisi nzito, wa mukhaffafatun, na najisi nyepesi, wa mutawassitatun, na najisi ya kati na kati. Almughalladhatu, najisi nzito, najasatul kalbi, ni najisi ya mbwa, wal khinziri, na nguruwe, wa far'i ahadihima, na tawi ya mmoja wawili hao. Walmukhaffafatu, na najisi nyepesi, baulu sabiyi, ni mkojo ya mtoto wa kiume, alladhi, ambaye kwamba lam yat'am, hajala, ghaira labani, isiyokuwa maziwa, walam yablughi alhaulaini, wala hajafikisha miaka 2. Walmutawassitatu, na najisi ya kati na kati, sairu najasati, ni baki ya najisi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Annajasatu, najisi, thalathun ni tatu. Mughalladhatun wa mukhaffafatun wa mutawassitatun. Annajasatu, najisi. Jana tulizungumza tukasema najisi kuna kilugha na kuna kiistilahi. Wakumbuka tulisema najisi kilugha ni chochote ambacho ni kichafu, kitu hicho huitwa nini? Najisi. Kiistilahi tulisema najisi ni kitu ambacho ni uchafu ambao wazuia swala kuswihi. Fahimtum? Najisi ni chochote kichafu chaitwa najisi. Lakini tukenda katika fiqihi sasa, najisi ni uchafu unaomzuia mtu kuswali, tena hakuna chenye kumruhusu kuswali, kwa sababu mtu aweza akawa anayo najisi lakini ikawa aweza kuswali. Ikiwa hakuna chenye kumruhusu kuswali, basi kwa kuwa na najisi ile mtu yule hafai kuswali. Ni wakati gani mtu aweza akawa na najisi na akaambiwa aswali? Kuna baadhi ya halati. Miongoni mwa halati zake ni mtu ambaye ni faqidu tahurain. Tulimzungumza wakati fulani, mtu ambaye hakuna maji wala hakuna mtanga wa kutayamamia, halafu ana najisi na wakati wa swala umefika, maji hakuna, mtanga hakuna, na wakati wa swala umefika, kisha na yeye anayo najisi, ataambiwa aswali kwa sababu ya kuuchunga ule wakati, lakini baadaye lazima akipata maji aondoshe ile najisi, ikiwa ni ya kuoshwa, kama ni nguo kubadilishwa, kisha baada ya hapo atawadhi airegelee tena ile swala aliyoiswali. Hadhir ya shabab. Sasa ikiwa kiko chenye kumruhusu mtu kuswali pamoja na najisi, hao ni masala mbali, kama huyu tuliyemzungumza. Lakini kama hakuna chenye kumruhusu, basi najisi itazuia swala kama ile kuswihi. Kwa hivyo najisi ni kilugha ni uchafu, kiistilahi ni uchafu unaozuia kuswihi swala wakati ambapo hakuna chenye nini, chenye kumruhusu mtu kama yule kuswali. Tukahadhiri mpaka hapa. Kwa hivyo najisi zinazozuia kuswihi swala ni sampuli tatu. Kuna najisi ambayo kwamba ni nzito, imeitwa nzito kwa sababu Hukumu yake ni nzito. Kuna najisi ambayo imeitwa nyepesi, imeitwa nyepesi kwa sababu hukumu yake ni nyepesi. Kuna najisi ambayo kwamba ni ya kati na kati, imeitwa ya kati na kati kwa sababu na hukumu yake nayo iko kati na kati, sio nzito wala sio nini, wala sio nyepesi. Tukahadhiri mpaka hapa. Najisi ya kwanza asema ni mughalladhatun. Mughalladha najisi gani? Asema almughalladhatu, najisi nzito, najasatul kalbi wal khinziri, najisi ya mbwa na nguruwe. Hii ndio najisi ya kwanza ambayo ni nzito, najisi ya mbwa na nguruwe. Wa far'i ahadihima, na tandu. Tandu Kiswahili cha huku ni kitagaa. Kitagaa maana yake ni mtoto wa mmoja ya hawa wawili. Najisi ya mbwa na nguruwe yahesabiwa ni katika najisi nzito. Na tukizungumza najisi ya mbwa na nguruwe, twazungumza zile rutubati. Rutubati twazungumza vile vitu majimaji ambavyo vyahusiana na mbwa na nguruwe. Twazungumza mate ya mbwa na nguruwe, twazungumzia kamasi ya mbwa na nguruwe, twazungumzia machozi ikiwa talia ya mbwa na nguruwe, twazungumzia mikojo ya mbwa na nguruwe, twazungumzia choo kikubwa cha mbwa na nguruwe. Nini chingine ambacho katika rutubati? Naam, twazungumzia manii ya mbwa na nguruwe, twazungumzia jasho la mbwa na nguruwe, twazungumzia zile rutubati. Tukizungumzia najisi ya mbwa na nguruwe twazungumzia rutubati, hatuzungumzii ngozi yake hii ni kavu, amepita akakugurumba na ngozi yake sawa, kwa sababu ile ngozi yake haina rutuba. Ikiwa ina rutuba ni masala mengine. Hadhuri ya shabab. Kwa hivyo najisi ya kwanza ambayo yahesabiwa ni nzito ni najasatul kalbi wal khinziri, najisi ya mbwa na nguruwe, wa far'i ahadihima, na tandu ya mmoja wao wawili. Yani mbwa na nguruwe wakiingiliana wakipata mtoto, yule mtoto pia naye atakuwa ni najisi. Au mbwa amemuingilia mnyama ambaye ni halali, mbwa au nguruwe wamemuingilia mbuzi wakazaa mtoto, yule mtoto atakuwa ni najisi. Au mbuzi amemuingilia mbwa au nguruwe wakazaa mtoto, yule mtoto atakuwa ni najisi. Ingawaje baba ni tahara, lakini ingawaje baba ni tahara, mama ni najisi, mtoto akizaliwa hukumu yake atakwenda kwenye unajisi moja kwa moja. Hii ndio najisi ya kwanza tumesema ni najasatul kalbi wal khinziri, najisi ya mbwa na nguruwe, wa far'i ahadihima, na tandu ya mmoja ya hawa wawili. Najisi hii yatahirishwa vipi? Yatakuja huko mbele masala. Maana ya kuitwa najisi nzito ni kwamba hata kuitwahirisha kwake pia kuna uzito, na inshallah huko mbele tutakuja kuyaona. Mko hadhiri mpaka hapa? Walmukhaffafatu, na najisi nyepesi. Baulu sabiyi, ni mikojo ya mtoto mdogo wa kiume. Alladhi, ambaye lam yat'am, hajakula, ghaira labani, isiyokuwa maziwa, walam yablughi alhaulain, na wala hajafikiria miaka mingapi? Miwili. Najisi ya pili ambayo ni nyepesi ni baulu sabii, ni mikojo ya mtoto mdogo wa kiume. Na tukisema mtoto mdogo wa kiume, maana yake tumemtoa mtoto mdogo wa kike. Mko hadhiri mpaka hapa? Tukisema baulu, mikojo, maana yake tumetoa choo kikubwa. Unaelewa? Nataka tuende kwa hizi, maana yake kila temshi katika hii kuna kitu kinachotoka. Tukisema ni baulu sabii, mikojo ya mtoto mdogo wa kiume, ina maana tumetoa choo kikubwa. Choo kikubwa cha mtoto wa kiume, hata kama hajakunwa hajakula isipokuwa maziwa, itakuwa najisi yake ni mutawasita. Mnaelewa? Twazungumzia nini sisi? Mikojo, hatuzungumzii choo kikubwa.
Tukisema asabiyi ni mtoto mdogo wa kiume, tumemtoa mtoto mdogo wa kike. Mtoto mdogo wa kike hata kama hajakula, mikojo yake huwa ni najisi mutawassita. Tofahamiana? Alladhi, kijana ambaye lam yat'am ghaira labani, hajakula isiyokuwa maziwa. Tumemtoa nani hapa? Tumemtoa mtoto mdogo wa kiume ambaye ameanza kula chakula chengine isiyokuwa maziwa ya mamake, najisi yake itakuwa nini? Ni mutawassita. Tofahamiana? Mtoto mdogo ambaye ashakula kitu chengine isiyokuwa ambacho si maziwa ya mamake, ametengezewa kama ni zile Weetabix zile, ametengezewa kama ni Cerelac zile akapewa. Tofahamiana? Mtoto kama yule tayari huwa na mikojo yake huwa ni najisi mutawassita, sio tena mukhaffafa. Ikiwa mtoto yule kile chakula alichokula ni kwa sababu ya dawa, bado mikojo yake haiambiwi ni mutawassita. Yule mtoto ala sabili lmithal amepewa dawa na daktari, daktari yule akamwambia lakini ichanganye katika uji. Kwa hivyo hajafika wakati wa kula chakula, si ndio? Lakini kwa sababu ya ile dawa akaambiwa ichanganye kwenye uji, hanywi uji yule mtoto isipokuwa tu ni kwa sababu ya dawa. Ikiwa hakuna dawa hapewi nini, itahesabiwa mikojo yake bado ni mukhaffafa. Sawa, kwa sababu ile dawa ni litadawi. Lakini kama itakuwa amekula chakula chengine si kwa ajili ya dawa, ni kwa ajili tu ya kwamba twamlee apate nguvu, itakuwa mikojo yake ni mutawassita, sio tena mukhaffafa. Hadhir vijana, tuelewana tunazungumza? Alafu walam yablughil haulain, wala hajafikilia miaka miwili. Hii ina maana mtoto wa kiume ambaye hajakula isipokuwa maziwa na ashafika miaka miwili, mikojo yake itakuwa ni mutawassita au ni mukhaffafa? Mutawassita. Hadhir. Kwa hivyo tunachokiangalia hapa, kwanza mtoto awe hajafika miaka miwili, kisha mtoto huyo hajakula isipokuwa maziwa ya mamake. Ikiwa mtoto yule amefika miaka miwili na hajakula isipokuwa maziwa ya mamake, mikojo yake hugeuka ikawa ni mutawassita. Ikiwa mtoto yule hajafika miaka miwili lakini tayari yuwala vitu vingine isiyokuwa maziwa ya mamake, mikojo yake itakuwa nini? Ni mutawassita. Kwa ufupi, ni lazima vitu viwili vipambane, lam yat'am ghaira laban wa lam yablughi alhaulain. Likipatikana moja, lile jingine hubatilika. Ashakula, ashakunwa uji na hajafika miaka miwili, mikojo imbadilika. Ashafikisha miaka miwili lakini hajakula isipokuwa maziwa ya mamake, mikojo imbadilika. Antum mai ya shabab? Kwa hivyo hii ndio najisi ambayo ni mukhaffafa. Mzazi amekuwa na wasiwasi, je, mtoto wangu amfika miaka miwili au hajafika? Mzazi amesahau tarehe aliyomzaa mtoto wake, si ndio? Na kila siku nawaambia tukizungumza mambo ya sheria twahesabu kwa asanatu alqamaria, hatuhesabu kwa asanatu ashamsia. Msisahau haya. Asanatu shamsia twatumia kulipana mishahara tu. Leo tarehe 26, si ndio? Ikifika tarehe 1 wengine washachukua mishahara tayari, lakini ikifika tarehe 1, tarehe 2 mpaka 5 watu wapokezwa, si ndio? Kwa hivyo asanatu shamsia hutumika kujuana mambo yetu, kulipana, lakini tunapozungumzia miaka miwili twahesabu kulingamana na asanatu alqamaria, sio asanatu shamsia. Mzazi amesahau, je, mtoto wangu amefika miaka miwili au hajafika? Ile kufanya shaka tu kuwa amefika hajafika, tayari mikojo ya mtoto wake hubadilika ikawa ni mutawassita, hata kama hajakula isipokuwa maziwa ya mamake peke yake. Hadhir ya shabab.
Mtoto mdogo, na haya ni masala muhimu tuyazungumze. Mtoto mdogo wa kiume tumesema ile ambaye hajakula isipokuwa maziwa ya mamake na hajafika miaka miwili, tumesema mikojo yake huwa ni mukhaffafa. Tumekubaliana hivyo? Tujalie hii mikojo sasa, hii mikojo tujalie imeingia katika maji kidogo, maji ambayo hayajafika kullatain. Ile mikojo ingawaje ni mukhaffafa, lakini mikojo ile ikiingia katika maji ambayo ni duna alqullataini, yale maji hubadilika yakawa yana najisi mutawassita. Hautosema maji yale najisi yake ni mukhaffafa nayo. Narejelea haya masala. Huyu ni mtoto mdogo, si ndio, ambaye hajakula isipokuwa maziwa ya mamake na hajafikisha miaka miwili. Tumesema mikojo yake najisi yake ni mukhaffafa, si ndio? Mikojo hiyo hiyo ya mtoto huyo huyo ambao tutasema ni mukhaffafa, mikojo hiyo ikaingia katika maji kidogo, maji ambayo hayajafika kullataini, maji yale hunajisika. Sawa, maji yale hunajisika, maji yale hauwezi ukasema ya kuwa maadamu hii mikojo ni najasa mukhaffafa, basi na maji nayo pia atakuwa yako kati na kati, yani hajakuwa ni najisi. Maadamu ile mikojo imeingia katika maji, maji yale ni kidogo, maji yale hubadilika yakawa ni najisi, tena najasa yake ni mutawassita. Ama maji yakiwa ni mengi ni qullataini. Sasa tumezungumza huko nyuma, maji ya qullataini hayanajisiki mpaka yabadilike, imma taamu au launi au rih. Kama hayakubadilika maji yale yatafaa kutumika. Hii ndio najisi ya pili ambayo ni mukhaffafa, ni baulu sabiyi, mikojo ya mtoto mdogo wa kiume, alladhi ambaye lam yat'am, hajakula, ghaira labani, isiyokuwa maziwa, wala yablughil haulaini, na hajafikilia miaka miwili. Walmutawassitatu, ni najisi ya kati na kati, sairun najasati, ni najisi zilizobakia, au sairun najasati ni baki ya najisi. Najisi ambayo ni mutawassita ni hizi najisi nyingine ambazo kwamba zimebakia. Najisi zilizobakia ni kwa mfano pombe. Pombe najisi yake ni mutawassita hadhiri. Kwa mfano damu najisi yake ni mutawassita. Kwa mfano usaha najisi yake ni mutawassita. Kwa mfano matapishi najisi yake ni mutawassita. Kwa mfano mfu, maiti. Tumesema maiti huwa ni najisi, lakini jana tukasema isipokuwa mwanadamu tu, si ndio? Mwanadamu akifa hawi najisi, lakini chengine kikifa huwa nini? Najisi. Kwa hivyo sio mwanadamu peke yake, mwanadamu akifa hawi najisi, samaki akifa hawi najisi, panzi akifa hawi najisi. Vitu vitatu hivi: mwanadamu, samaki, panzi. Panzi ni wale parare, hawa akifa hawai nini? Najisi. Kwa hivyo maiti yasiye kwa mwanadamu wala samaki wala panzi, najisi yake pia huwa ni najasa mutawassita, ya kati na kati. Madhi, sawa, tulieleza huko nyuma, madhi, wadi, mani. Madhi pia najisi yake huwa ni najisi ambayo ni mutawassita. Wadi, yale maji yanayomtoka mwanamume akibeba vitu vizito, baada ya kukojoa akijikamua, yale maji mazito yanayomtoka yale kidogo, pia huitwa nini? Ile pia wanao ni najisi mutawassita. Tofahamiana. Mikojo ya mtoto wa kike, binti akishakuzaliwa tu akikojoa, lao mikojo ile imeipata nguo yake, najisi yake huwa nini? Mutawassita. Tuelewana? Lakini Twazihesabu zile ambazo tutaweza kuzihesabu. Mtoto wa kiume ambaye ashakula, sawa, hajafika miaka miwili lakini ashakula chakula chingine, mikojo yake pia nayo huwa nini? Najisi yake huwa ni mutawasita, sawa. Huyo huyo mtoto wa kiume ambaye amefikisha miaka miwili hata kama hajakula, tumesema najisi yake pia huwa nini? Mutawasita. Choo arauth, choo cha ndege, najisi yake pia nayo huwa nini? Ni mutawasita. Tumefahamiana? Kiungo kilichokatwa kutoka kwa mnyama ambaye yuko hai, sawa, mnyama yule akifa, basi kiungo chake kilichokatwa ikiwa yuko hai hupewa hukumu ya mnyama yule akifa. Narejelea, kiungo kilichokatwa kwa mnyama ambaye yuko hai, kiungo kile huwa kina hukumu ya mnyama yule akifa. Mbuzi si ni halali kuliwa? Akifa ni haramu, ni najisi, si ndio? Basi na mbuzi huyo huyo lau utamkata hili bega lake, ili utamkata mkono wake, sawa, mkono ule ukiukata na mbuzi bado yuko hai, hukumu ya ule mkono ni hukumu ya huyo huyo mbuzi lau amekufa. Maana yake itakuwa nini? Najisi. Sawa. Yani huwezi kipokuwa sema huwezi kukoda koda, si ndio? Mara mbuzi leo amkata mkono wautengeza waula, alafu kesho amkata kiguu kidogo. Hadhi maadamu mbuzi huyo akifa huwa ni najisi, basi na ukimkata kiungo chake wakati uko hai, kiungo kile hupewa hukumu ya huyo mbuzi akiwa amekufa, maanake huwa ni najisi. Mwanadamu si watu wengine maskini sukari huwashinda mpaka yakatwa miguu, si ndio hivyo? Alaysa kadhalik? Mwenyezi Mungu atuepushe na atusalimishe na maradhi inshallah. Mwanadamu akifa ni najisi, si najisi? Basi kiungo chake kikikatwa akiwa yuko hai, kiungo kile huwa kina hukumu ya mwanadamu huyo huyo akifa. Ina maana kitakuwa nini? Si najisi, ni tahara hicho. Tumefahamana? Kwa fupi, wewe shika kiungo kilichokatwa kwa mnyama aliyoko hai, hukumu yake ni hukumu ya mnyama huyo huyo akifa. Hadhir ya shabab, zote hizi ni katika nini? Ni katika najisi. Kwa hivyo najisi leo tumesoma kwamba ni sampuli tatu. Tuna najisi ambayo kwamba ni mzito, tuna najisi ambayo kwamba ni nyepesi, na tuna najisi ambayo ni ya kati na kati, na tumetaja baadhi ya najisi ambazo zimetudhihirikia. Insha Allah kesho Mwenyezi Mungu akituafikia itakuwa tukisoma namna ya kuzitahirisha hizi najisi. Sasa hiyo nzito utahirishwa vipi? Hiyo nyepesi utahirishwa vipi? Na hiyo ya kati na kati utahirishwa vipi? Hiyo inshallah itakuwa ni darasa yetu ya kesho. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Yameeleweka? Naam. Bismillah. Tusomeni Taalimu al-Mutaallim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma qadru sabqi, ama kiasi cha somo, fil ibtidai, katika kuanza, faqad kana Abu Hanifa rahimahullahu, amrehemu Mwenyezi Mungu, taala aliyetukuka, yahki, yatoa riwaya, an sheikhi, kupokea shekhi, alqadhi, qadhi, alimami, imam, Umar bin al-Imam, Umar bin al-Imam, Abi Bakari al-Sanusi, rahimahullahu, amrehemu Mwenyezi Mungu, taala aliyetukuka, annahu, kwamba yeye, qala, amesema, qala mashaikhuna, wamesema mashaikh zetu, rahimahumullahu, warehemu wa Mwenyezi Mungu, taala aliyetukuka, yambaghi Kiasi cha somo lilmubtadii, kwa mwenye kuanza, qadra ma, kiasi ambacho kwamba yumkinu, kinamkinika, dhabtuhu, kudhibiti kwake, biliadati, kwa kurejelea, marataini, mara mbili, birifqi, kwa upole, wayazidu, na azidishe, kula yaumin, kila siku, kalimatan, kilima, hata mpaka, innahu, shani, wa in tala sabku, na ingawa somo, wakathura, na ikawa yumkinu, yamkinika, dhabtuhu, kudhibiti kwake, biliadati, kwa kurejelea, marataini, mara mbili, wayazidu, na azidishe, birifqi, kwa upole, watadriji, na kidogo kidogo. Faama
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wayambaghi, na yatakikaniwa, an yabtadia, aanze, bishaiin, kwa kitu, yakunu huwa aqraba, kiko karibu zaidi, ila fahmihi, na fahamu yake. Wakana sheikhu, na alikuwa shekhe, alimamu, imam, alustadhu, ustadh, Sharafuddin Alaqiliyu, aliyenasibika na Alaqili, rahimahullahu, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka. Yaqulu, husema, assawabu indi, usawa kwangu mimi, fi hadha, katika hili, ma ni yale ni lile ambalo faalahu, wamelifanya mashayikhuna, mashekhe zetu, rahimahumullahu, awarehemu wao Mwenyezi Mungu. Fa innahum, hakika wao, kanu, walikuwa, yakhtaruna, wanachagua, lilmubtadi, kwa mwenye kuanza, sigharatil mabsuti, vitabu vidogo vidogo vilivyokunduliwa. Liannahu, kwa sababu vitabu hivyo, aqrabu, ni karibu zaidi, ila alfahmi, kufahamika, wadhabti, na kudhibiti, wa abadu, na ni mbali zaidi, anil malalati, na uchofu, wa aktharu wuquan, na ni wingi zaidi wa kutoka, baina nnasi, kati ya watu. Wayambaghi, na yatakikaniwa, an yuallaqa sabqu, lifanywe taaliqi somo, baada dhabti, baada ya kudhibiti, waliadati, na kurejelea, kathiran, mara nyingi. Fa innahu, hakika hiyo, nafiun jiddan, lenye manufaa sana. Wala yaktubu almutaallimu, wala asiandike mwenye kujifundisha, shay'an, kitu, la yafahamuhu, hakifahamu. Fa innahu, hakika jambo hilo, yurithu, hurithisha, kalalata tabi'i, kuchoka tabia, wayudhhibu alfitnata, na huondosha uwekevu, wayudhi'u awqatahu, na hupoteza nyakati zake. Wayambaghi, na atakikaniwa, an yajtahida, ajitahidi, filfahmi, katika kufahamu, ani lustadhi, kutoka kwa ustadhi, au bitaamuli, au kwa kutaamali, watafakuri, na kufikiria, wa kathrati takrari, na wingi wa kukariri. Fa innahu, hakika ya amri na shani, idha qalla sabqu, zama likiwa chache somo, Wakathura takraru, na kukawa kwingi kukariri, wataamulu, na kutamali, yudraku, hudirikiwa, wayufahamu, na hufahamika. Faqad qila, hakika kumesemwa, hifdhu harfaini, kuhifadhi harfu mbili, khairun, ni bora zaidi, min samai wiqraini, kuliko kusikia tweshi mbili. Wafahamu harfaini, na kufahamu harufu mbili, khairun, ni bora zaidi, min hifdhi wiqraini, kuliko kuhifadhi tweshi mbili. Wa idha tahawana, nazama akidharau, filfahmi, katika kufahamu, walam yajtahid, wala hakujitahidi, maratan, mara moja, au marataini, au mara mbili, yatadu dhalika, atalizoea hilo. Fala yafahamu lkalama liyasira, hatofahamu maneno machache. Fayambaghi, yatakikana, alla yatahawana, asidharau, filfahmi, katika kufahamu, bali yajtahidu, bali ajitahidi, wayad'u llaha, amuombe Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, wayatadarrau ilaihi, na anyenyekee kwake yeye. Fa innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, yujibu man daahu, humjibu anayemlingania, wala yukhayibu, wala hampitishi patupu, man rajahu, aliyemtarajia yeye. Bismillahi rahmani rahim. Wayambaghi, na yatakikana, an yabtadia, aanze, bishaiin, kwa kitu, yakunu huwa aqraba, ni karibu zaidi, ila fahmihi, kwenda kukifahamu. Wakana sheikhu, na alikuwa shekhe, alimamu, imam, alustadh Sharafuddini, utukufu wa dini, Alaqiliyu, aliyenasibika na Alaqili, rahimahullahu taala, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Yaqulu, yuwasema, assawabu indi, usawa kwangu mimi, mani ule ambao faalahu, wameufanya, mashayikhuna, mashekhe zetu, rahimahumullahu, awarehemu wao Mwenyezi Mungu. Fa innahum, hakika hao mashekhe, kanu, walikuwa, yakhtaruna, wanachagua, lilmubtadi, kwa mwenye kuanza, sigharatil mabsuti, vitabu vidogo vilivyokunduliwa. Liannahu, kwa sababu hivyo, aqrabu, ni karibu zaidi, ila alfahmi, kwenda kufahamika, wadhabti, na kudhibiti, wa abadu, na ni yenye kuweka mbali zaidi, anil malalati, na uchofu, wa aktharu wuquan, na ni wingi zaidi wa kutuka, baina nnasi, kati ya watu. Wayambaghi, ni atakikana, an yuallaqa sabqu, lifanywe taaliki somo, baada dhabti, baada ya kulidhibiti, waliadati, na kulirejelea, kathiran, mara nyingi. Fa innahu, hakika jambo hilo, nafiun jiddan, lenye manufaa sana. Wala yaktubu almutaallimu, wala asiandike mwenye kujifundisha, shay'an, kitu, la yafahamuhu, hakifahamu. Fa innahu, hakika jambo hilo, yurithu, hurithisha, kalalata tabii, kuchoka tabia, wayudhhibu lfitnata, na huondosha uwekevu, wayudhiu awqatahu, na hupoteza nyakati zake. Wayambaghi, yatakikana, an yajtahida, ajitahidi, fi lfahmi min alustadhi, katika kumfahamu mwalimu, au bitaamuli, au kwa kutaamali, watafakuri, na kufikiria, wa kathrati takrari, na wingi wa kukariri. Fa innahu, hakika ya amri na shani, idha qalla sabqu, zama likiwa chache somo, wa kathura takraru, na kukawa kwingi kukariri, wataamulu, na kutaamali, Yudraku, hudirikiwa, wayufahamu, na hufahamika. Faqad qila, hakika kumesemwa, hifdhu harfaini, kuhifadhi harfu mbili, khairun, ni bora zaidi, min samai wiqraini, kuliko kusikia matweshi mawili. Wafahamu harfaini, na kufahamu harfu mbili, khairun, ni bora zaidi, min hifdhi wiqraini, kuliko kuhifadhi tweshi mbili. Wa idha tahawana, nazama akidharau, fil fahmi, katika kufahamu, walam yajtahid, wala hakujitahidi, maratan, mara moja, au marataini, au mara mbili, yatadu dhalika, atalizoea hilo. Fala yafahamu lkalama liyasira, hatofahamu maneno mepesi. Fayambaghi, yatakikana, alla yatahawana, asidharau, fil fahmi, katika kufahamu, bali yajtahidu, bali ajitahidi. Wayad'u llaha, na amuombe Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka. Wayatadarrau ilaihi, na anyenyekee kwake yeye. Fa innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, yujibu man, humjibu yule ambaye daahu, amemlingania. Wala yukhayibu man, wala hampitishi patupu yule ambaye rajahu, amemtarajia. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Wayanbaghi, na yatakikaniwa, an yabtadia, aanze, bishaiin, kwa kitu, yakunu, aqrabu, karibu zaidi, ila fahmihi, katika fahamu kwake. Wa kana sheikhu, na alikuwa shekhe, alimamu, imamu, alustadhu, ustadhu, Sharafuddin, Sharafuddin, Al-Aqili, anayesifika na Aqili, rahimahullahu, amrehemu Mwenyezi Mungu, taala aliyetukuka, yaqulu, akisema, as-sawabu, sawa, indi, kwangu mimi, fi hadha, katika hili, ma, ni jambo kwamba, faalahu, wamefanya, mashaikhuna, mashekhe zetu, rahimahumullahu, awarehemu Mwenyezi Mungu, fa innahum, hakika wao, kanu, walikuwa, yakhtaruna, wakichagua, lilmubtadii, kwa mwenye kuanza, sigharati lhususi, vitabu vidogo vidogo kujuliwa, liannahum, kwa sababu hiyo, aqrabu, ni karibu zaidi, ila alfahmi, katika fahamu, wadhabti, na kudhibiti, wa abadu, na mbali zaidi, anil malalati, kutokana na kuchoka, wa aktharu, na wingi nasi, kati ya watu. Wayambaghi, na yatakikaniwa, an yuallafa, kisomo, baada dhabti, baada ya kudhibiti, wal i'adati, na kurejelea, kathiran, mara nyingi, fa innahu, hakika hilo, nafiun, ni jiddan, sana. Wala yaktubu, na wala asiandike, almuallimu, mwenye kufundisha, shay'an, kitu chochote, la yafahamuhu, asifahamu, fa innahu, hakika yeye, yurithu, anathirisha, alhayata, kuchoka kwa wakati, wayudhibu, na kuondosha ulegevu, wayudhi'u waqtahu, na kupoteza wakati. Wayambaghi, na yatakikaniwa, an yajtahida, ajitahidi, fil fahmi, katika kufahamu, anil ustadhi, kutoka ustadhi, au taamuli, au kutamani, wa tafakkuri, na kufikiria, wa kathrati takrari, na wingi wa kukariri, fa innahu, hakika yeye, idha zama, kisomo, wa kathura takraru, na kukariri, wa taamulu, na kutamani, yudriku, hudirika, walfahamu, na ufahamu. Faqad qila, imesema, hifdhu harfaini, kuhifadhi harfu mbili, khairun, ni bora zaidi, min samai kuliko kusikia tweshi mbili. Wa fahamu harfaini, na kufahamu harfu mbili, khairun, ni bora zaidi, min hifdhi ghairi, kuliko kuhifadhi tweshi mbili. Wa idha tahawana, zama akidharau, fil fahmi, katika kufahamu, walam yajtahid, na wala kujitahidi, maratan, mara moja, au marataini, au mara mbili, yahtadu dhalika, atazoea hilo. Wala yafahamu
Alla
ويدعو الله na
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Katika mambo tuliyoyasoma leo katika taalim ni kwamba wanazuoni zamani walikuwa wakisema mwanafunzi aanzishwe kitu kidogo ambacho itakuwa ni rahisi kukidhibiti, kama vile vile tulivyoanza kuzungumza katika darasa yetu ya jana. Na zamani walikuwa na ni mpaka sasa nitasema watu huanzishwa na vile vitabu vidogo vidogo. Kwa mfano kama ni kusoma Qur'ani, mtu huanzishwa juzuu, sawa. Ikiwa ni kusoma tauhidi, mtu huanzishwa na vile vitu vidogo vidogo. Watu huanzishwa na ile Aqidatul Awami ya Sheikh Ahmad al-Marzuqi, ile ambayo tuisoma madrasa hapa, abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi mpaka mwisho. Ile ni katika zile za kuanza anza, zile aqida za kuanza anza. Kisha mtu hupanda akaja akasoma Aqidatul Islami, akasoma Hayatul Islami, akasoma vitabu vingine mpaka akafika katika vile vitabu vikubwa vikubwa. Ukija katika fiqhi utaona mashekhe zetu watuanzisha na Risala, Safina, Duraru, Ghaya, Zubadu, Anwarul Masaliki, Fathul Muini, sasawa, Rahmatul Umma fi ikhtilafi al-aimma, mpaka ufike katika Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasid. Bas na katika kila fani, katika mantiki utaona mashekhe zetu kwanza hukuanzisha na ile Isaghoji. Hiyo ndio mantiki ya kwanza mnaanza nayo, yaitwa Isaghoji. Kisha ndio mkimaliza muingie katika Sulamul Munawraq, kisha mupande mpaka Sulamul Munawraq ya Imam al-Akhdari, mashairi mzuri sana. Namna hiyo hiyo basi katika kila fani. Ukija kwenye balagha, kwa ufupi utaratibu ambao wanazuoni wetu wameuweka, na utaratibu huo ndio uliozungumzwa katika kitabu cha leo Taalimul Mutaallim, ni kuwa mtu akianza aanze kwanza na vile vitabu vidogo vidogo, kwa sababu vile vitabu vidogo ni haraka mtu kuvihifadhi, ni haraka. Na tabia vitabu vidogo huwa vyaeleza yaliyomo katika vitabu vikubwa, lakini hueleza kwa ufupi. Tufahamiana? Kwa hivyo hii ndio masala ya kwanza. Kisha katika mambo ambayo tumeyasoma leo ni uzuri mwanafunzi awe akifanya taaliki. Zamani taaliq walikuwa wakimaanisha hivi. Zamani ilikuwa shekhe akizungumza, na kwa sababu akili za watu zilikuwa ni kali, watu walikuwa wakiyahifadhi maneno ya shekhe. Kisha mtu akiondoka, yuenda maneno yale yale yuenda kuyaandika yeye sasa. Na desturi, kitu kikihifadhi kisha ukikiandika huwa chakaa zaidi kuliko kile ambacho ukihifadhi hukukiandika. Tofahamiana? Kwa hivyo ni muhimu sana mtu afanye akifanya taaliki. Kwa wakati wa leo tunaweza tukasema ni muhimu sana kama wasoma, hata kama una kitabu uwe na kalamu, lau kwatokea jambo la faida waandika katika hizi hashia hizi, jambo ambalo Mwenyezi Mungu amrehemu Shekhe letu Alimamu Rahil alikuwa analo sana. Hakuna kitabu ambacho yeye amekisoma ila utaona huku ana kalamu ameandika kitu, ima ameandika faidatun au ameandika kadhaa au ameandika kalamun hasan au ameandika taamal au ameandika sawabu indi au ameandika fihi khataun, utaona huku au kwa ufupi akisoma hukosi humu kuandika. Ile pia nayo yahesabiwa ni katika taaliki. Na tabia hiyo hiyo nimemwona nayo katika mashekhe zetu Al-Ustadh Said Ali Hassan, Mwenyezi Mungu inshallah ampe afya, shekhe letu ambaye yuko Gongoni. Hakuna kitabu anachokisoma Fadhilatul Ustadh Sheikh Said Ali Hassan ila utaona huku kando ameandika katika hizi hawashi. Sawa, ile kwanza huthibitisha kwamba huyu mtu ni msomi, lakini pia athibitisha kwamba akisoma yuwataamali, hasomi tu kama gazeti kwamba apite amalize. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana mashekhe Kile mnachokisoma mkifanyie taaliq. Kitu ambacho kimeregesha nyuma wakati wa leo haswa ni kwamba kila kitu kiko ndani ya vitabu. Kwa mfano hii taalimi hii tayari ishaandikwa, sisi tumenunua kitabu tu twasoma, si ndio? Ukija fiqhi Safina tayari ishaandikwa, sisi tumenunua kitabu tu twasoma. Ukija katika mukarara za madarasa tayari vitabu vishatolewa, sisi tuandika tu, twanunua tu, tufanye nini? Twasoma. Sasa hauwezi ukajifananisha wewe ambaye tayari ni kitabu tu wasoma na yule ambaye alikuwa akikiandika huku wasoma. Yule anayeandika huku wasoma yuwafaidika zaidi kuliko wewe. Sawa. Kisha jambo jingine, kule kutoandika andika humfanya mtu akawa na hati mbaya. Miongoni mwa mambo yanayofanya hati zetu zikawa mbovu ni kwa sababu hatuandiki. Sisi tulipokuwa Mambrui tukisoma, hizi mukararati ilikuwa haziko, ni kitabu cha ustadhi. Kwa hivyo ima ukopie hicho au uchukue kitabu cha mwanafunzi mwenzako ukopie. Kwa ufupi, Mambrui masomo kuanzia tuanze awal mpaka kuchukua shahada faslu thamini, masomo takriban yote tumeandika, ila vile vitabu vile kwa mfano kina Muhammadur Rasulullah, sawa, kina Makamatul Hariri, kina Jawahirul Balagha, vitabu kama hivyo, sawa, hivyo ni vitabu mwanunua, lakini tumeandika hizi mnazosoma hizi lugha za awal, thani, au masomo ya awal, thani, thalith, rabi, khamis, yote haya ni masomo watu walikuwa wakiandika na wakisoma, sawa. Kwa hivyo na nyinyi pia fanyeni mazoezi haswa ya kuandika. Na hata tulikuwa tukishauriana Gunu za Muhsin kwamba wengi wenu hati zenu mbaya, wengi wenu mtu akiandika huwezi ukajua hii ni hati ya mwanadamu ambaye yuko hai au ni hati ya mtu ambaye wakati akiandika ilikuwa roho yatoka. Kwa hivyo tutapanga namna ya kurekebisha zile hati za wanafunzi, fahimtum? Kwa hivyo ni muhimu ufanye taaliq. Mkienda madrasa mkisoma, ustadhi amesema kitu cha faida, kiandike. Kama ni katika hizi hashia kiandike, kwa sababu kuna siku kitu kile utakiregelea utafaidika nacho. Na wala usiandike kitu ambacho ukifahamu, kwa sababu utachoka na utaacha. Na mwanafunzi katika tuliyosoma leo, ni uzuri mwanafunzi afanye bidii kumfahamu ustadhi. Ni muhimu sana wakati ustadhi wazungumza na yuwaeleza, ufanye bidii akili yako iwe katika darasa ili umfahamu mwalimu, sawa, kwa sababu usipojizoesha kumfahamu mwalimu wakati akieleza, hata itakuwa ni mzito wewe kufahamu masala yoyote dhahiri. Lakini pia ni muhimu mtu awe ana taamul. Taamul, ukisoma kitu kisha baadaye kiregelee, hapa amekusudia nini, hapa ilikuwaje akaandika hivi. Kuwa na ile taamul katika njia za kupatia elimu. Wanasema wanazuoni, hifdhu harfaini khairun min samai wiqraini, kuhifadhi harfu mbili ni bora zaidi kuliko kusikia tweshi mbili. Yeni uende kwa shekhe akwambie maneno mawili tu uyahifadhi, uyaregelee mpaka yakae kwenye kichwa chako, uyafahamu, ni bora kuliko uende akwambie maneno mengi ambayo baadaye yatavuja. Wikri tweshi ni mzigo, sawa, ni alhimlu thaqili, mzigo mzito. Dhahir mashekhe. La mwisho kabisa ambalo kwamba ni muhimu kwa mwanafunzi, usiache kumuomba Mwenyezi Mungu. Usiache kumuomba Mwenyezi Mungu, usiache kuomba rabbi zidni ilman warzuqni fahman, ya Rabbi nzidishie elimu, ya Rabbi nzidishie kufahamu, ya Rabbi nzidi. Usiache. Au kama zile dua ambazo tumalizia darasa letu zile, urzuqna alilma wa alzimna alfahma walaqla walhikma, zile ni dua tuliziona katika kitabu chaitwa Mustatraf. Kuna mlango haswa ameandika dua za mtu ambaye ni mwanafunzi yuwasoma, tukazipata dua tukazihifadhi kupitia hicho kitabu.
Kama tunavyosoma hapa. Basi ni muhimu mtu amuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwisho wa siku kufahamu kwako ni mpaka Mwenyezi Mungu atoe ruhusa ufahamu. Hata kama akili yako ni nzuri kiasi gani, ikiwa Mwenyezi Mungu hataki ufahamu, hutofahamu, si ndio? Na Mwenyezi Mungu akiombwa hujibu, Mwenyezi Mungu akiombwa hupokea. Ukimtarajia Mwenyezi Mungu hakupitishi patupu. Basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu akupe fahamu, ufahamu kile unachosomeshwa. Nimesoma tarikhi ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chaitwa Iqtidau Siratul Mustaqim. Pale mwanzo wameandika historia yake. Ile nuskha nilionayo mimi katika jumla ya ile tarikhi ulioandika, wasema alikuwa ni shekhe ambaye akisoma masala yoyote asipoyafahamu, akisoma masala asipoyafahamu, alikuwa akimswalia Mtume mara 1000, kisha akimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nifungulie niyafahamu. Na mujarrab alikuwa akiyafahamu yale masala. Kwa hivyo hata ukawa na akili kali namna gani, lakini mwisho kufahamu kwako ni mpaka Mwenyezi Mungu atoe ruhusa, si ndio? Waweza ukaenda madarasa ukaketi ukajipigana majamvi, makanzu yakararuka upande wa makalioni kwa kukaa sana chini, kisha ukaondoka hamna chochote. Hadhiri ya shabab. Lakini tumuombeni Mwenyezi Mungu, na hii ni nukta muhimu sana. Tumuombeni Mwenyezi Mungu hizi akili zetu Mwenyezi Mungu azifungue na sisi tuelewe. Sawa, tusome, tukifika nyumbani kwanza tuongoke sisi, kisha tuende tukawaongoze na watu wengine. Fahimtum ya shabab? Na yule ambaye yuwasoma na aona haelewi, basi akithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Swala ya Mtume ni dawa. Umesoma masala ya faraidhi huyaelewi, tafuta keti mahali mswalie Mtume mara nyingi, ya Rabbi, kwa baraka swala ya Mtume na mimi nifungulie nifahamu. Sawa, umesomeshwa nahau mpaka umemaliza kawakibu, umeona haishiki hii, hata nikafanya namna gani? Keti mahali mswalie Mtume kwa wingi, halafu muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nifungulie, kisha rudi katika kuitwali hiyo nahau. Sio ukimswalia Mtume ukiomba dua mbasi, a. Ukimswalia Mtume ukiomba dua ukimaliza kisha fanya nini? Rudi. Sawa, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Wanasema mmoja katika mashekhe wakubwa alikwenda kusoma, akaketi muda mrefu yuwasoma, lakini haelewi, akili yake ni ngumu, haelewi yale masala, mpaka mwisho akakata tamaa, akaamua arudi ende zake, akaangalia shughuli nyingine za kulima, aangalie mambo ya familia. Alipokuwa njiani yuarudi, akachoka chini ya mti, akaamua aketi apumzike. Katika ule mti akapata darasa. Darasa alilolipata, alimuona tungu. Unamjua tungu? Alimuona tungu ambeba chakula. Tungu yule yuwataka aupande ule mti, kile chakula akipeleke kule juu. Mara tungu hupanda na kile chakula nkizito, akifika mahali pa ameanguka na chakula chake, huanza tena safari. Basi tungu ule mpaka mwisho chakula akapanda nacho mpaka pale alipochikusudia. Ule shekhe kawa ajiuliza, yeni mimi nimekosa subra mpaka nimeshindwa na tungu? Tungu ameanguka mara ngapi hapa? Lakini mwisho amefaulu chakula chake kukipandisha pale alipokuwa akitaka, si ndio? Shekhe akageuka akasema, na mimi nitasubiri, nitaregelea mpaka na mimi nimshinde tungu katika kufahamu. Na akarudi akasoma mpaka akawa mmoja katika mashekhe wakubwa. Kwa hivyo tumuombeni Mwenyezi Mungu na tusikate tamaa, lakini bali na kumuomba Mwenyezi Mungu kisha na huku atwalii swala ya Mtume iwe kwa wingi, Na kumwomba Mwenyezi Mungu, na huku tukifanya mutalaa kwa wingi, Mwenyezi Mungu pengine atatuhurumia na sisi atatufungulia milango ya ilmu. Mkahadhiri vijana? Allahu wa rasuluhu a'lam. Rabbana anfa'na ma 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Nahdha bil khair wa nukfa kulla shar. Waqir birridha minka aluyun, waqdi anna rabbana kulla ad-duyun. Waghfir ustur anta akramu man satar. Man ila alhaqi da'ana wal wafa bikitabi fihi linnasi shifa. Wa ala sahabi almasabih alghurab. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Fafahhamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Daud al-jibal yusabbihna wat-tayra wa kunna fa'ilin. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rabb Musa wa Harun wa ya Rabb Ibrahim wa ya Rabb Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, urzuqna al-ilma, urzuqna al-ilma, urzuqna al-ilma, wa alzimna al-fahma wal-aqla wal-hikma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.